Mungu, na ujumbe wa madhabahu wa leo na wiki hii unasema, kwa nini mwanadamu hana furaha? Bwana asifiwe. Ujumbe wa madhabahu wa wiki iliyopita ulikuwa unasema ubinafsishaji wa Injili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Tukaweza kuangalia hali ya kanisa la kwanza ilikuwa na moyo mmoja, moyo wote pamoja na kudumu. Bwana asifiwe sana. Hii wiki ambayo imepita nimetafakari sana Matendo ya Mitume 1:14 juu ya habari ya lile andiko nasema hao wote walikuwa pamoja wakadumu wakasali. Inaelezea wanawake, mama yake Yesu na kina Mariamu na wale na ndugu zake, si ndio eh? Lakini nikatafakari kwamba hawa watu ni kina nani? Hawa ni watu ambao walipata nafasi ya kumuona Yesu akipitia maeneo makubwa matatu. Bwana asifiwe. Maeneo makubwa mangapi? Matatu. Walishuhudia tukio la mlima Kalvari, tukio la mlima wa Mizeituni na tukio la Orofani kwa Marko. Alafu Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni wakabaki watu 120. Bwana asifiwe sana. Kwa nimetafakari maandiko haya na kujichunguza mimi, nipo kwenye nafasi gani? Mimi nimeweza kupita Kalvari sawa sawa? Nimeweza kupita mlima wa Mizeituni sawa sawa? Wokovu, Kalvari inaelezea wokovu. Mimi wokovu nimeupata kweli sawa sawa? Kwa hiyo nikatafakari sana Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Aha, kumbe wokovu ambao mimi nimeupata Mungu amenipa kama zawadi, ni kitu cha bure kwa njia ya imani. Na hata imani hiyo neno la Mungu linasema ni kipawa pia Mungu amenipa kama zawadi. Bwana asifiwe sana. Lakini mara baada ya mimi kupata wokovu nimegundua misheni yangu, kwa nini mimi ninaishi? Kwa ajili ya uinjilishaji wa Tanzania, Afrika na dunia. Nimegundua mission yangu. Kwa hiyo nikatafakari pia kitu hicho wiki hii. Lakini pia hiyo mission inakwenda kutimilikaje? Mimi ujazo wa Roho Mtakatifu ambao hawa kanisa la kwanza waliopata pale Orofani kwa Marko, mimi ninao kwa kiwango gani? Nimetafakari pia. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tunaangalia kwa nini mwanadamu hana furaha. Hebu muulize jirani yako, hivi kweli wewe una furaha? Huku unamwangalia usoni, hivi kweli wewe una furaha? Amesemaje? Hana uhakika, si ndio eh? Anajifanya anatabasamu, kumbe furaha haipo ile ya kweli. Bwana asifiwe sana. Tukishampokea Yesu kama Kristo ndani ya mioyo yetu, kwa sababu bado hatujapata uhakika, hatujaweza kupita yale maeneo matatu, hata sisi tunakosa nini? Hiyo furaha ya kweli. Sababu ya kutokuwa na furaha ni moja tu. Andiko leo linasema ni kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Mwanadamu ni mwenye dhambi. Mwanadamu aliyepaswa kuwa na furaha ameshindwa kupata furaha. Ni nini sababu ya yeye kuwa ndani ya maumivu? Tunapoishi kwenye maisha yetu, kuna watu wengi ambao wanakutwa na mateso. Sawa eh? Mateso ambayo yanasababishwa na mateso ya kifamilia, matatizo ya kiafya, kiuchumi, mbele na hata kiakili. Wiki hii mimi na missionary tulikwenda eneo linaitwa Umbwe. Kweli nimeweza kuhakiki watu, ingawa wanasema wameokoka, sijui ni wanamwamini Mungu, familia ni ya kichungaji kweli pale, lakini matatizo ya kifamilia tumegundua tukaona ni makubwa sana. Hii familia inakutana na mateso sana. Tumekaa tu muda mfupi kwenye ile familia, yule mama wa ile familia akawa anahangaika sana, anapokea simu, anazima simu, anafanya hivi na vile, kuchunguza shida ni nini. Mama akatuambia, na binti yangu ambaye ameolewa na mchungaji, lakini sasa hivi kuna shida imetokea, ameniambia eti anataka anywe sumu afe. Sasa tukamwambia mbona ghafla? Akasema haijamtokea mara moja, mara kadhaa, inatokana kuna shida kwenye mahusiano ya huyu binti na mchungaji ambaye amemoa. Kwa hiyo kuna watu wanapata mateso kifamilia, kiafya, magonjwa na hata kiuchumi, lakini hawajui matatizo yametoka wapi. Kwa sababu mwanadamu amekosa furaha, anakunywa pombe, anacheza kamali, anacheza muziki na kujaribu kujifurahisha kwa mambo ya kila aina, lakini badala yake na mwishowe anakosa furaha zaidi. Bwana asifiwe sana. Kama nitatafuta furaha yangu sehemu nyingine, na sio kwenye eneo la kuwa pamoja na Mungu, basi nitajikuta nakosa furaha zaidi. Ujumbe wa madhabahu wiki uliopita unasema ubinafsishaji wa nini? Wa Injili. Injili gani? Njia ya wokovu kuwa ya kwangu. Nifahamu, kumbe ni kweli. Sio kwa mnenda tu samaki anaishi majini anakuwa na furaha, ndege anaruka angani anakuwa na furaha, unajua miti na mizizi. Lazima nihakiki mimi ndani ya moyo wangu kweli mimi mwanadamu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nimepewa roho. Siwezi kuwa na furaha ya kweli isipokuwa nipo pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Vinginevyo nisipokuwa pamoja na Mungu, hata niwe tajiri namna gani, hata niwe na pesa namna gani, sawa eh? Hata niwe mzuri namna gani kwenye ulimwengu, mwisho siku nitajikuta napoteza ile furaha ya kweli. Hizi zingine zote zinakuwa za uongo tu. Sababu itakuwa ni nini? Sababu ya haya maumivu ambayo yanamkuta mwanadamu itakuwa ni nini? Tunaweza kupata sababu maeneo mbalimbali na tunaweza kusikia maredioni na maeneo mbalimbali, lakini sababu ya kweli tunaweza kuipata kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia peke yake. Bwana asifiwe sana. Biblia watu wengi wanayo, si ndio? Biblia watu wengi wanasoma, wachungaji wapo wengi, lakini mimi ninasikia kutoka kwa mchungaji gani? Nasikia neno la Mungu kutoka kwa mwinjilisti gani? Nasoma Biblia nikiwa na hali gani? Namshukuru Mungu sana kwa sababu sisi ameruhusu tuweze kukutana na missionary ambaye kweli haongei kitu kingine. Mimi nimehakiki zaidi ya mara 100, zaidi ya 200% kwamba kweli Mungu ametupa sisi baraka kubwa sana tuweze kufahamu kwa nini na sababu ya matatizo yanatoka wapi. Kwa sababu mwanadamu amefanyaje? Ameachana nani? Na Mungu. Kwa lazima dakika mimi napokuwa najikuta sina furaha eti kwa sababu sijapewa labda pocket money, wenzangu wamekula chakula, wamekula nyama tatu tatu, mimi nilikula moja moja tu, nakosa furaha kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ameachana na nani? Na Mungu. Mwanadamu hamna sababu nyingine, lazima hiyo sababu ni hakika mimi mwenyewe. Mwanadamu kwa kutotii akawa kwenye hali ya kutomjua Mungu. Yohana sura ya 10 inaeleza, Warumi 3:23 tumesoma pia hiyo, Yohana anaeleza. Alishindwaje kumtii Mungu mwanadamu? Pale bustani ya Edeni, si ndio eh? Alimtii nani? Shetani na Ibilisi zaidi ya kumtii Mungu kupitia nyoka ambaye alikwenda pale kumdanganya. Kwa hiyo hiyo kwa sababu yeye kutengana na nani? Na Mungu. Matokeo yake alitumbukia kwenye dhambi. Alafu ndiyo maana mwanadamu anatumbukia kwenye maumivu kwa sababu ya nini? Ya hiyo dhambi. Nani ambaye hana dhambi hapa tuambie? Nyosha mkono, mimi sina dhambi. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Bwana hata wewe ni mwenye dhambi. Amwambie hata mimi ni mwenye dhambi. Sio lazima niibe, nichinje, nifanye kitu fulani ndipo watu waseme yule ni mwenye dhambi. Hiyo tunaita sheria. Neno la Mungu linatuambia sisi ni wenye dhambi hata kama tujagombana. Hata kama sijaua, sijazini, sijaiba, sijafukula rushwa, neno la Mungu linasema mimi ni mwenye, lazima nihakiki hicho kitu ndani yangu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkitazama mwanamke mkamtamani, mmezini naye moyoni. Tuliambiwa tusiue. Mimi nawaambia ukimchukia ndugu yako memu, hamna mtu ambaye unamchukia. Tuongee ukweli, hamna mtu ambaye unamchukia. Flora yupo eh? Au usishangae hata mimi yupo. Umeshamuua yule. Mimi pale nyumbani kwangu ni mara baada ya kuhamia, siku ya kwanza nadhani kama haijafika wiki, tulipewa zawadi ya vitu vingi sana, mashuka mazuri, mabedishiti mazuri, tukaanika pale nje. Asubuhi yake tunakuta imebaki bedishiti hiyo moja. Hatukwambia watu shida gani imetokea, wakatuambia karibuni kwa Mtei. Majengo akasema aha, kumbe tumekaribishwa. Nikajua kumbe kuna wezi. Lakini hawezi, tayari wameshatujua si tu tuko pale. Sasa moyoni mwangu nikawaza, hawa watu imekuwaje wamekuja kuiba kwenye nyakati ambazo hizi ndo tuna furaha za namna hii, tumetoka kufunga ndoa tu tuna wiki na nini, wanatuibia vitu vya thamani hivi, vingine tupewa zawadi na najua nani alinipa hii, alafu haipo tena. Lakini Mungu akanipa neema ya kutafakari kwamba hapana, Baraka, hata wewe ni mwenye, hata wewe unaweza kuiba, hata wewe ni mwenye dhambi. Lakini haijapita muda, pale nyumbani nilikuwa nimeweka wallet yangu kwenye kiti cha plastiki fulani pale ndani. Nimeamka asubuhi nakuta ile wallet imehamishwa ipo kwenye kochi. Si niliweka hapa. Kufungua wallet haina pesa. 12,000 hamna. Sio hela nyingi, ni 12,000 tu. Lakini ile pesa hai. Nikamwambia Mama Im, vipi? Ulichukua hela kwenye wallet yangu?
Akaniambia, angalia sehemu nyingine, utakuwa umeweka sehemu nyingine, tafuta, wewe umesahau, basi chukua sehemu nyingine hiyo hela, hamna shida, tutaitafuta baadaye. Lakini naondoka pale nyumbani roho haina amani. Nimeenda shamba la Bwana, tena nilikuwa shamba la Bwana, sio sehemu nyingine, nilikuwa ni Mushteki. Nimepambana, nimekimbia, nimetafuta pesa sehemu nyingine, nimeenda shamba la Bwana Mushteki, nilikuwa nimerudi mchana, wananiambia nikamwambia nini? Njoo uone. Nini? Angalia hapo dirishani. Kwa dirishani kuna gundi moja nyeusi kali sana iko pale. Alafu imeenda paka kwenye kiti pale, ikahamia mpaka huko. Kumbe yule mtu alipitisha fimbo ndefu, akachukua wallet, alafu akaifungua, akatoa 12,000, akarudisha wallet nda. Huyu mtu ni rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ni jirani ya? Nani ambaye ana ujasiri wa kufanya hilo tukio kwenye nyumba yangu, alafu asichukue kadi zangu humu, achukue tu pesa alafu anirushie wa wallet, endelea kutafuta zingine alafu nije nichukue tena. Lakini nikatafakari kitu kimoja, huyu mtu paka ameweza kuniibia, amewaza sana moyoni, si ndio eh? Alikuwa na shida sana moyoni. Angeniambia bwana Baraka na shida 10,000 nisaidie. Si ningempa? Labda alijua mimi naonekana mimi mchoyo sana mpaka ameamua achukue kule. Haya yote yanadhihirisha kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hata kama nikisema sijafanya tukio fulani, tayari nimewaza. Tangu ile siku nimewaza tukio fulani, jambo fulani baya ndani ya moyo wangu, mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana mwanadamu anatumbukia kwenye maumivu kwa sababu ya hiyo dhambi ya Warumi 3. Anakutana na maumivu ya kiakili mwishowe. Anakosa faida na kushindwa kuwa na balance ya maisha ya mwanadamu. Anatangatanga kwenye magonjwa ya kimwili. Mambo yote sababu yake ni ya kiroho, wala hakuna sababu nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa kutafuta suluhisho anajikuta kwenye mambo ya kimizimu na dini. Tutafakari familia zetu, sawa eh? Tutafakari sisi tumetoka wapi leo, koo zetu, babu zetu, kabla sisi leo hatujakutana na missionary, hatujafahamu injili kamili, tulikuwa tunaabudu kitu gani, tulikuwa tunafanya nini? Mpaka leo watu bado wamekamatwa kwenye zile hali, si ndio eh? Mtu amekuja kanisani lakini ibada inayofanyika ni kama ibada ya kiaguzi, si ndio? Lete chumvi, lete kuku, fanya hivi, mwaga mchanga hapo, fanya hivi. Sasa hapa tumekuja kanisani au tumekuja wapi? Eh? Vaa kitu fulani. Kwa kuna vitu ambavyo tunaweza kuvihakiki sisi wenyewe kwamba hapana, hii sio sahihi. Hata serikali ambayo haimwamini Mungu, haimjui Mungu, imegundua sio sahihi, inawakamata. Mtu mwenye manyanya amekamatwa juzi, mtu mwenye manyanya kama umesikia redioni. Tena yeye aliwaambia watu, mimi nilikuwa nadhani mambo yanatokea labda huko Korea, mataifa mengine huko Marekani, wapi wala, kumbe hata Tanzania wapo. Kanisa linaitwa Country Living Church. Missionary leo ametuonya, amesema msiende tu makanisa yote, kila kanisa tunaingia, ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Kabla tujapokea mwaka mpya, Mama Naza eh? Mama Naza alikuwa amekamatwa na kitu fulani. Alinishirikisha mimi. Nikamwambia usifanye. Akaniambia ujumbe wa madhabahu ulitukataza tusiwe na mipango yetu sisi wenyewe. Ujumbe wa madhabahu ule wa mwisho, sawa eh? Tusiwe na mipango yote. Missionary alihubiri madhabahu. Akanifuata Mama Naza akaniambia, bwana na jirani yangu ameniambia tupeleke mipango yetu kwa mchungaji fulani atatuombea, na nimeshaandaa sasa nafanyaje na wewe umehubiri hivyo? Nafanyaje? Nikamwambia acha ile karatasi ikunje tupa kule. Akasema sawa. Lakini macho yake nikamwangalia, ile karatasi ile nipeleke kaombewe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatosha. Uongozi wote tunapata kwenye ujumbe wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tusiingie tu kila mahali. Yule mchungaji akamwambia washirika wake, mtasikia kama mjasikia. Kuanzia leo tusiende kanisani. Kuanzia leo msifanye kazi, msiende, msipeleke watoto shuleni, Yesu anarudi. Tanzania ni hapo Ruvuma hapo. Anaitwa Mchungaji Manyanya. Walimu, shule zimefunguliwa, watoto hawaji shule. Shule walimu wanachunguza watoto watakuwa wameenda wapi hao watoto? Kufuatilia kwamba wapo kwa Mchungaji Manyanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu ameachana na nani? Na Mungu, hawezi kufahamu hayo mambo. Dini hizo na mambo ya kimizimu yanasababisha mambo yote. Lakini huku kutokuwa na furaha kumeanza tangu lini? Mwanadamu hana furaha, si ndio? Ehe. Mimi sina furaha, lakini hii hali ya mimi kutokuwa na furaha ya kweli imeanza kwangu lini? Leo umeme unasumbua, si ndio? Hatuna furaha eh? Umeme lakini hata kama umeme unakata, kuna shoti, lazima tuwe na nini? Kama huna furaha basi na wasiwasi wewe utakuwa mahali fulani huku. Bwana asifiwe sana. Umeme umekata, lakini lazima niwe na nini? Mapenzi ya Mungu yatakuwepo. Bwana asifiwe sana. Hakuna shida, Mungu anajua. Sisi hatuwezi kumwabudu Mungu mpaka kuwe na nini? Na umeme, si ndio eh? Tunaweza kumwabudu Mungu katika hali zozote Zile. Huku kutokuwa na furaha kumeanza tangu lini? Biblia peke yake inatujulisha, nimekwambia. Sawa eh? Utasikiliza maneno ya watu kwa sababu wewe ni maskini hauna furaha. Si ndio eh? Kwa sababu wewe hujasoma ndio maana hauna furaha. Kwa sababu wewe hujaoa ndio maana hauna furaha. Kwa sababu wewe huna kiwanja ndio maana huna furaha. Biashara haiendi. Hebu basi tutafakari watu ambao wamesoma kweli wana furaha hao watu? Hapana, sio kweli. Hebu tutafakari basi watu ambao wamefunga ndoa wana furaha? Angalia wanavyochepuka, utajua tu hamna furaha. Tutafakari watu ambao wamesoma wana furaha? Mbona wanaishi maisha ya kutafuta ulinzi wa maskari, magari na manini? Mbona wanalalia ngozi wengine? Wana furaha hao? Hakuna furaha. Biblia peke yake inatujulisha. Tusikie maneno ya watu wengine, lakini neno la Mungu tuliweke mioyoni. Biblia inatuambiaje? Tangu mwanzo wa mwanadamu, msimu wa Adamu na Hawa, enzi za Adamu na Hawa, mwanadamu alipoteza furaha ya kweli. Sababu yake imekuwa ni nini? Sababu ya Mwanzo 3:1 mpaka 13. Tunafahamu ile tukio eh? Alafu mwanadamu huyu matokeo yake akapewa adhabu, sawa eh? Matokeo yake akaambiwa utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu zaidi, na nyoka utafanyaje? Atatembea kwa nini? Kwa tumbo na kula mavumbi siku zake zote za maisha. Jamani, hii ni baraka au ni laana? Laana hii. Mungu atusaidie sana. Lakini haya mambo yalitokea kule mwanzo na mpaka leo yapo. Mimi nilikuwa najua kula kwa jasho ni mwanaume tu, lakini kumbe hata kina dada siku hizi wanakula kwa jasho, kina mama. Nimeshangaa sana. Kumbe neno la Mungu linawakuta mpaka wanawake. Bahati nzuri sisi hatuwezi kwenda leba tu. Hii hapo ndo tumepona. Lakini Bwana asifiwe sana. Wanawake wanakula. Juzi nimeenda shamba la Bwana kumtembelea kijana anaitwa Philbert, tumekutana naye kule Umbwe. Huyu ana duka lake, tunamshukuru Mungu kupitia sisi kwenda kule Umbwe. Huyu kijana tumekutana naye, amempokea Yesu, shamba la Bwana limefunguliwa pale Tarakba imefunguliwa. Lakini nimeshangaa kwenye ofisi yake, kwenye yale mazingira. Kwa mara ya kwanza, sijui kama nilimuona sehemu nyingine, kuna mdada pale anashika vyuma vya magari. Anakaza nati. Kavaa overall. Nimemwangalia mara tatu bado sijamaliza. Nikasema yes. Utimilifu wa nini? Wa neno la Mungu huu unafanyika. Bwana asifiwe sana. Hatujapenda kuwa hivyo, imetokea. Ni Biblia inatuambia huo ukweli. Huku kutokuwa na furaha kutaendelea mpaka lini? Si ndio eh? Kutaendelea kutaisha nikimaliza shule? Kutokuwa na furaha kutaisha nikiolewa na mwanaume handsome? Nikioa piskali? Kutaisha? Nikiwa nakula nyama kila siku, kutokuwa na furaha kutaisha? Sulemani anasemaje? Si anasema tu wazi, bora nile zangu mchicha wa chukuchuku, lakini tuna amani nyumba. Kula manyama na nini, tunapigana ngumi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kina Danieli na wale marafiki zake watatu walikula mtama, si ndio eh? Lakini walikuwa na afya kuliko wale nani? Watumishi wengine wa enzi zile. Maana yake ni nini? Neno la Mungu peke yake lina nguvu ya uumbaji ndani yangu na kunipa furaha ya kweli. Basi ni hakiki hicho kitu, nisiongee tu mdomoni. Huku kutokuwa na furaha hakutaisha sasa. Hata sasa bado kunaendelea. Efeso 2:1-2 anaeleza, sawa eh? Kunaendelea na kunazidi kuendelea. Sisi si mashahidi jamani huko vitu. Mafuta bei imepanda, madukani vitu vimefanyaje? Imepanda. Missionary aliniuliza nauli kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Nikamwambia ni kama 40,000 hivi mpaka 50,000. Nauli imepanda. Akaniambia mbona bei ya mafuta imeshuka? Nikamwambia hawa jamaa wakishapandisha hata mafuta washushe, wako pale pale pale. Bwana asifiwe sana. Hata serikali leo itangaze sio na nini na nini, hawashushi bei wale. Maana yake nini? Hali inazidi kwamba kila siku hali ni mbaya, itaendelea. Kadiri unavyojaribu kutatua ndivyo kunavyoongezeka zaidi. Kwa sababu gani? Natumia akili zangu mimi mwenyewe na ufahamu wangu mimi mwenyewe. Neno la Mungu silifahamu. Kwa nifahamu kwamba hii hali haitakwisha isipokuwa nimepatanishwa na Mungu, nimekuwa mtoto wa Mungu sawa sawa. Ile hali kuachana na Mungu nimetatua. Wiki iliyopita tumesikia ujumbe wa madhabahu mkubwa sana. Injili kamili, njia ya wokovu, kufanya ubinafsishaji wa ile injili kuwa ya kwa ile kisha kuwa ya kwangu, basi nakata laana zote hizi zinakatika. Bwana asifiwe. Sasa basi, kwa nini huku kutokuwa na furaha hakuishi? Si watu wanajiuliza eh? Watu wanafuata mpaka maredioni eh? Wanasikiliza. Wanafuata mpaka mashehe huko mtaani, si ndio eh? Kwa nini kutokuwa na furaha huku hakuishi? Kuna kiumbe kinacholeta kutokuwa na furaha.
Ndio maana alafu hiki ni kiumbe cha kiroho hakionekaniki kwa macho yetu. Tuchunguze majina yake. Hiki kiumbe kinaitwa shetani au ibilisi au mapepo. Haya ni majina yake. Bwana asifiwe sana. Tukishafahamu kitu hichi sawa sawa, basi kazi inakuwa imeisha. Tunajua adui yetu ni nani. Adui yetu, Yesu anasema vita vyetu si juu ya nini? Neno la Mungu linasema, si ndio? Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Dhidi ya mapepo wachafu na ibilisi na ujamaa. Vita vyetu ni hivyo sisi. Kwa lazima Mungu atusaidie macho yetu ya kiroho yafunguliwe tuweze kuona, aha, vita vyetu si juu ya hii. Kwa hiyo nikisikia jina shetani, ibilisi, mapepo, huyo ndo adui ya. Lakini nikisikia Anatoli, nikisikia sijui Jacob, huyu sio adui yangu. Nikisikia si Baraka, sio adui yangu. Nikisikia tu majina haya matatu, mapepo, ibilisi, shetani, huyu ni adui yangu. Maana yake huyu ni adui wa Mungu, mpinzani wa Mungu. Na kama kuna eneo ambalo tumepata bahati sisi ya kujifunza sana juu ya huyu jamaa ni kwenye kanisa letu. Makanisa mengine wanaogopa kuongelea huyu jamaa. Si ndio? Kwa sababu gani? Baba yao watoto wa ibilisi. Wakimzungumza sana CFI. Ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Leo nimeshangaa sana missionary wakati anahubiri kule ndio akasema nimeshasikia majina ya watu wengi sana. Hata mimi leo nimetafakari ni kweli. Mpaka jina Yesu nimeshasikia mahali. Mpaka jina God lipo. Leo tumetembelewa na mtu anaitwa Godi. Kanisani kwetu amekuja pale ameabudu na sisi kwa mara ya kwanza. Lakini mshahara akasema hajawahi sikia mtu anaitwa jina Shetani. Shetani Jacobo Emmanuel. Ushamsikia? Huyu lako nani? Jamaa ameshtuka. Huyu lako nani? Peter. Peter Simon Shetani. Haiwezekanike hata wewe umeshtuka, si ndio? Maana yake ni nini? Huyu ni adui wa nani? Wa Mungu. Adui yetu sisi ni huyu, hamna mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hichi kiumbe kimekuwepo tangu lini? Si ndio? Utasikia maneno mengi. Neno la Mungu peke yake linatuambia ukweli juu ya habari ya huyu kiumbe. Ameanza wakati gani? Wakati gani? Malaika alianguka toka mbinguni. Huyu alikuwa malaika. Aliitwa Lucifer zamani, sawa eh? Akawa adui wa Mungu, akapigwa akaanguka. Sawa eh? Kwa hiyo ni kiumbe wa kiroho, haonekaniki kwa macho yetu haya. Kwa hiyo ukiona ndugu yako anakufanyia vitu ambavyo havielewelewi, jua sio yeye. Sawa eh? Jua sio? Kuna jamaa yuko ndani kwa anamcontrol, anamremote control, sio yeye. Adui yako sio yule mtu. Ni kumwombea na kumsubiri na kupambana vita vya kiroho. Akatupwa kwenye anga. Efeso 2:2 inaeleza sana. Mkuu wa anga hili, sawa eh? Yupo anafanya kazi. Hiki kiumbe kinatokea na kipo katika huu ulimwengu na kinamwangamiza mwanadamu. Kinamwangamizaje mwanadamu? Na kijaanza leo kumwangamiza mwanadamu. Kilianza kumwangamiza mwanadamu tangu wapi? Bustani ya Edeni kule. Kilimwangamizaje? Wewe unaweza kuwa kama Mungu, chuma hayo matunda kwani shingapi? Si ndio eh? Mwanadamu alivyoona anaweza kuwa kama nani? Akasema kwani shingapi? Mungu yeye ni nani? Akachuma ile matunda. Ni hatari sana. Sisi hizo hali hatuna ndani yetu, zipo. Si ndio eh? Tujichunguze sawa sawa. Kinatokea katika ulimwengu kinafanya mwanadamu angamie. Aliangamiaje kule? Alifukuzwa bustani ya Edeni mwanadamu, akapewa adhabu zile tatu, akalaaniwa. Sawa eh? Mpaka leo hali sita zile tunaziona kwenye Injili kamili, si ndio eh? Maana yake nini? Hichi kiumbe sio kiumbe cha kawaida. Hakijaanza kazi leo, tangu kule mwanzoni kimefanya hiyo kazi ya kuangamiza ulimwengu na mwanadamu ambaye Mungu alimuumba awe pamoja na yeye. Mwishowe kitaenda jehanamu, kwa sababu shetani na ibilisi anajua ataenda wapi? Jehanamu. Anapambana kuwachukua wafuasi asiende peke yake, si ndio eh? Mtu akifanya tukio mahali kosa, alafu anajua tayari anaenda kuhukumiwa, atakubali ahukumiwe peke yake? Lazima atatafuta mashahidi wengine, mpaka anaweza akujaza uongo ili nawe udanganye ukamatwe muende naye kule. Sawa eh? Kwa tuwe makini na hichi kiumbe. Sasa basi huku tutakuwa na furaha hakuishi kwa sababu gani? Ya hicho kiumbe ambacho tumekiona. Usipomfahamu Mungu nini kinatokea? Mtoto wa Ibilisi. Mstari wanasema hakuna katikati. Ni kweli hakuna kati? Biblia inasema ni bora uwe moto au usiwe vugu. Ni hatari sana. Hakuna katikati. Yaani kama wewe sio mtoto wa Mungu, ni mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Kwani kuna uongo? Hakuna mtoto wa katikati. Hamna mtoto wa mtu mwingine. Nisipomfahamu Mungu mimi, kumbe ni mtoto wa Ibilisi. Nisipokuwa pamoja na Mungu, kumbe niko pamoja na Ibilisi. Nisipofurahia majibu ya Mungu, kumbe nafurahia majibu ya Ibilisi. Nifahamu tu hivyo. Alafu Nisipomfahamu Mungu nitachezewa na nani? Na Ibilisi. Kiakili, kimwili atakuwa ananichezea anavyotaka. Maneno ya Mungu yako pale. Alafu nitakosa furaha. Kwa sababu gani? Yule jamaa furaha yake ni ya muda mfupi. Sawa eh? Furaha ni ya muda mfupi. Anakupa furaha muda mfupi ili akuangamize mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Alafu unakosa pumziko la moyo, pumziko la kweli. Unajua kuna watu wamekaa kwenye makochi makali lakini hawajapumzika. Unajua eh? Mtu amelala kitanda kizuri sana lakini hajapumzika. Mawazo na akili vinamkimbiza usiku na mchana. Hajatambua yeye ni nani, amekosa ile furaha ya kweli. Pumziko la kweli ni pumziko la moyo. Nisipomfahamu Mungu nitakosa pumziko la nini? La moyo wangu. Mwili utakutwa na maumivu. Magonjwa ya kimwili yatanishambulia kwa sababu moyo wangu usipokuwa na furaha na amani ya kweli ikikosekana ndani ya moyo wangu, automatically hata kama nakula chakula kizuri kitaathiri mwili wangu tu. Mwisho wa siku mwili wangu unakwenda kuathirika. Alafu akili itakutwa na maumivu. Mathayo 16, 16, 18 pale anaeleza vizuri. Alafu mwisho wa siku kama sijapatanishwa na Mungu, jehanamu itakuwa inanisubiri, nitakwenda jehanamu. Nani ambaye anapenda kwenda jehanamu? Hayupo. Lakini hakuna anayejua njia ya kuepuka hiyo sababu. Sisi tayari mfahamu, tumfahamu Mungu nini kinatokea. Bwana asifiwe sana. Amani unayopata kwenye ulimwengu kupitia binadamu ni ya kitambo, ni ya muda mfupi tu. Unaweza kuwa na furaha, unaweza kuwa na vitu, lakini hata Waswahili wana misemo unasema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa, hakuna marefu yasiyo. Waswahili ambao neno la Mungu walijua, wanajua ya mambo. Sisi ambao tunafahamu neno la Mungu, kwa nini tusijue hivyo vitu? Waswahili, binadamu ambao Mungu mwenyewe hawamwamini, wanajua mambo ya ulimwengu ni ya muda mfupi. Matatizo, amani unayopata kwenye ulimwengu kupitia binadamu ni ya kitambo, ya muda mfupi tu. Hiyo amani ni ya kiulimwengu, sawa eh? Alafu ni ya kimwili, ni ya kianasa, alafu inaleta kutokuwa na furaha zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa tutafute amani na furaha ya kweli, tutaipataje? Ndio maana watu wanajiingiza kwenye uaguzi, kupiga ramli, kutoa pepo au mizimu, kufanya mambo ya kimizimu, sanamu na dini fulani. Dini sio kitu kibaya, sawa eh? Lakini mambo yanayofanyika kwenye ile dini ndo yanatutisha sisi, sawa eh? Lazima tutafakari vizuri. Nani ambaye hajawahi kupiga ramli, hajawahi kutolewa pepo, kwenda kwenye mambo ya kiuaguzi? Tufuatilie, hata kama sio mimi, baba yangu, babu yangu lazima alishafanya mambo, si ndio eh? Mimi kuna kipindi zamani nilipokuwa mdogo nilipelekwa kwa mganga, sijamwambia mtu. Yule mganga akanifanyia fanyia makeke fulani, baba nipeleka kwa baisikeli. Nilikuwa naumwa sana kikohozi zamani, sana zamani. Nilikuwa nasumbuliwa sana kikohozi. Kwa hiyo hakikati. Watu wakamwambia bwana, mtoto wako mtoto wako ni hivi na hivi. Nenda kwa Kalumanzila pale. Nakumbuka nilienda. Nikafanya fanyia vitu fulani pale. Ilikuwa si unyoya huko, vitu akafanyia unyoya kwenye mdomo hivi. Nikusumbuana tu. Lakini ile hali haikuisha, akasema nendeni msigeuke nyuma. Utashindwa kugeuka nyuma wewe? Mambo mengi yanatokea huko nyuma, kuna kelele za watu nini, vitu vinatokea huko. Nageuka tunaangalia basi. Uzoefu kama huu mtu akiendelea nao kwa muda mrefu, matokeo yake ni kufeli. Kwa sababu gani? Nyuma yake ya huu uzoefu shetani anafanya kazi na lengo lake ni kukuangamiza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwenda kufeli. Atakuwa akikosa furaha zaidi kidogo kidogo huyu mwanadamu. Kadiri siku zinavyokwenda anakosa furaha. Kwa sababu gani? Njia ambayo ameitumia sio sahihi. Iko njia ya kuwekwa huru milele na milele. Tunaifahamu, tumeisikia. Ndio maana ujumbe wa madhabahu wiki iliyopita unasema ubinafsishaji wa nini? Wa Injili. Hii Injili kweli iwe ya kwangu, nipate uzoefu, niwe shahidi wa hiyo Injili, nisiongee tu mdomoni. Ni lazima kiuhalisia ugundue kwamba kwa kutenda dhambi ya kutotii neno la Mungu ulitumbukia kwenye maumivu, matatizo ya asili ya mwanadamu. Kuna watu hawaamini kitu hichi. Wanasema matatizo ya Adamu ni ya Adamu na ya kwetu ni ya kwetu. Hapana. Matatizo ya Adamu yamekuwa matatizo ya huu ulimwengu wote. Uzao wa Adamu ni mimi na wewe. Mwambie mwenzako uzao wa Adamu ni mimi na wewe. Labda utuambie wewe sio uzao wa Adamu, babu yako ni nani labda? Labda wewe kutoka bustani ya Edeni.
Maana mara baada ya bustani ya Edeni ulimwengu uliumbwa na watu wangapi? Wawili, wakamzaa Kaini na Habili. Walipofanya ile kosa wakatimuliwa bustani ya Edeni. Hata hivyo Adamu na Hawa walipofukuzwa bustani ya Edeni walikuwa hawajapata watoto. Walipata watoto nje ya bustani ya. Kwa sisi wote tumezaliwa nje ya bustani ya Edeni. Sisi wote wale ni babu zetu, ni ndugu zetu. Kwa Mungu anipe neema nigundue kiuhalisia kwamba kumbe dhambi iliyofanyika bustani ya Edeni ya Adamu na Hawa ni ya kwangu, imenifikia mpaka mimi kupitia ukoo wetu na familia yetu, ingawa mimi sijaitenda, imenifikia. Kama siamini Mungu nisaidie niamini hicho kitu, nisitafute mchawi sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Warumi sura ya 5 ndio maana tumeandika na maandiko hapo ukahakiki. Tulipaswa kuyasoma maandiko yote, yote kabisa tuhakiki. Ndio maana tumeweka maandiko ukapitie nyumbani mwenyewe. Nitaacha hapa ama tena utaacha hapa, alafu utafuatilia wiki hii nzima. Bwana asifiwe sana. Ukimwamini Yesu Kristo na kumpokea inatosha. Yohana 1:2 anasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini tatizo ni kwamba mimi nasema nimemwamini na kumpokea Yesu Kristo kwa motivation nyingine. Hili ndio tatizo. Nasema nimeokoka kwa motivation nyingine. Mimi kweli kwa mara ya kwanza nimeenda si kuokoka, sababu yangu ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu wazazi wangu wanaenda kanisani. Alafu nyingine nilikuwa nataka nifollow darasani. Nikaenda kuokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mimi nimpokee Yesu kama Kristo ndani ya moyo wangu? Mbona kuna njia tu nyingi za watu kufanikiwa kwenye haya maisha hata bila kuja kanisani? Bwana asifiwe sana. Ukimwamini Yesu Kristo na kumpokea imeisha. Yohana 19:30. Lakini nifahamu kwa nini mimi nimpokee, kwa nini mimi namhitaji Yesu Kristo? Nimekufa kiroho, nina dhambi asili, nimekuwa mtoto wa Ibilisi. Sina furaha ya kweli. Nimpokee ndani ya moyo wangu. Hizo zingine sio sababu mimi kumpokea Yesu kama Kristo ndani ya moyo wangu. Sio sababu, kwa sababu kuna watu ambao hawajamwamini Yesu kama Kristo ndani ya mioyo yao na wana hivyo vitu vyote. Si ndio? Wametumia njia gani? Kama nataka nipate basi fuata zile njia. Zipo. Bwana asifiwe sana. Zipo nyingi tu, hata za kufaulu vizuri darasani zipo nyingi. Nitakufundisha moja. Isema ni hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumwamini kweli Yesu kama Kristo ndani ya mioyo yetu, kwa sababu sisi tumekufa kiroho, tuna dhambi asili, tumekuwa watoto wa nani? Wa Ibilisi. Hamna sababu nyingine, zingine zote ni za uongo. Watu wanaweza kuambia zingine zote ni za uongo. Pata baraka utapata gari, mwamini Yesu, uongo. Nataka nikwambie ni uongo. Mwambie mwenzako uongo. Utakuwa na mamlaka ya kuwa pamoja na Mungu. Jamani, kuwa pamoja na Mungu ni mamlaka. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu ana mamlaka ya kuwa na nani? Na Mungu. Amesema Mathayo 8:20, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu nisaidie niamini kwamba uko pamoja nami siku zote. Bwana asifiwe sana. Tutafakari kuanzia sasa na wiki nzima inayokuja. Je, mimi kweli nina furaha? Usiulize mtu mwingine. Je, ndugu unadhani kuwa una furaha? Je, wewe mimi, wewe Baraka, unadhani kweli una furaha ya kweli? Je, unataka kutatuaje hilo tatizo lako? Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa madhabahu utakuwa tafakari wiki hii kwenye binafsi zetu, familia, majirani zetu na mashamba ya Bwana yote ambayo tutakwenda kuyaendea, ili tuhakiki kwanza furaha ya kweli ndani ya mioyo yetu, alafu tukaeneze habari hii njema ya barua habari njema somo la kwanza kwenye mashamba yetu yote ya Bwana, mara baada ya sisi kupata uhakika na kuwa mashahidi wa hiki kitu. Nisiongee na mtu kama sina uhakika wa hiki kitu, kama sijawa shahidi. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa upendo wako mkuu sana ambao uliutoa pale msalabani. Yesu akazaliwa kama Kristo, akafa pale msalabani, akasema imekwisha. Tusaidie Mungu muda huu tukahakiki ya kwamba kweli sisi hatuna furaha kwa sababu moja tu, sisi wanadamu ni wenye dhambi. Tusaidie Mungu kuliamini neno lako 100% na kuweza Mungu kupata uongozi kupitia neno lako. Wiki hii ambayo iko mbele yetu Mungu, ukatuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, tukahakiki kwanza huu ujumbe wa madhabahu ndani ya mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Kweli sisi hatuna furaha ya kweli, tumeachana na wewe Mungu, ili Mungu tukaweze kurejea kwako sawa sawa kwa neno lako, na Mungu kwa imani ambayo umetupa tukaweze Mungu kuitafuta hiyo furaha ya kweli Mungu, na kwenda kuushinda huu ulimwengu ambao unadanganywa na vitu vingi ya kwamba eti hivyo ndio furaha. Kila mmoja Mungu akafurahia ujumbe huo wa madhabahu ndani ya moyo wake, kwenye binafsi yake, mpaka shamba la Bwana, katika kiwango cha kwenda kuokoa familia yake yote, eneo lake lote, himo Kilimanjaro Tanzania, na hata ulimwengu wote.
Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.